Sasa wale ambao watakaofaulu ni wale ambao watakaokataa na wakafata yale ambayo Mola wao amewaamrisha. Unajua leo katika asili yetu ya sasa tunarudishwa katika zama za kaumu Lut na kaumu Nuh na Ad na Thamud. Wa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas, haya ni masiku ambayo tunayageuza baina ya watu. Ilikuwa ni wakati ule wa kaumu Lut na sasa imerudi wakati wetu, na inarudi katika hali mbaya zaidi. Kaumu Lut watu walizikwa wakiwa hai. Hii si kitendo cha kuchezea, na hii sheria lao itapita duniani, yameandamana na sheria zingine chafu ndani yake zaidi tena kuliko haya ambaye labda tunayaona mbele yetu. Si kwamba ni mwanamume ataruhusiwa kumpanda mwanamume mwenzie tu, wala mwanamke ataruhusiwa kumsaga mwanamke mwenzie, la. Mengine yaliyofichwa mle ndani ni kwamba ikipita hii sheria duniani, mwanamume ataruhusiwa kumuoa mama yake mzazi, ataruhusiwa kumuoa binti yake aliyomzaa, ataruhusiwa kumuoa dada yake ambaye amezaliwa naye tumbo moja. Hii ndo hali ambayo ipo, na sio hiyo tu, binadamu ataruhusiwa kuyafanya haya mambo hata na wanyama. Utaruhusiwa kumpanda ng'ombe, utaruhusiwa kumpanda mbwa, wacha kuwapanda hawa wanyama tu, unaruhusiwa mpaka kuwaoa ama kuolewa na wao. Katika nchi za Ulaya imeshafika hiyo tayari, sasa wanataka kuilazimisha katika nchi zingine. Sasa hivi katika nchi ya Ulaya mwanamke anamuoa mbwa au anaolewa na mbwa, anamrithisha mbwa mali yake. Hii inarudi tena katika asili yetu ya sasa, na inarudi katika hali ya nguvu sana. Na si hayo tu Waislamu, lao hii sheria itapita duniani, binadamu anaruhusiwa bila pingamizi yoyote kuifanya hichi kitendo cha zinaa na kaumu Lut mbele ya watu hadharani, mahali popote anapojisikia. Ukitaka kuifanya sokoni, ukitaka kuifanya barabarani, ukitaka kuifanya ndani ya supermarket, ukitaka kuifanya kwenye stadium watu wanaangalia mpira. Hii ndio hali ilivyofika sasa. Wale ambao watakaofaulu ni wale ambao watakaokataa haya. Walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Nabii Lut anawaambia watu wake, jamani, mnafanya machafu ambaye nyumati zilizopita hawajawahi kufanya haya machafu ambayo mnayafanya nyinyi. Imam Ibn Kathir anasema kwamba viumbe wengine hawajawahi kufanya haya matendo ambayo binadamu wanayafanya. Bal antum qaumun musrifun, hakika nyinyi mumevuka mpaka katika kumaasi Mwenyezi Mungu. Nabii Lut alipowaambia watu wake namna hii, Mwenyezi Mungu anasema fama kana jawaba qaumihi illa an qalu tina bi'adhabi llahi in kunta min as-sadiqin. Mwambie Mola wako potelea mbali, afanye anavyotaka, sisi tutaendelea kupandana sisi kwa sisi. Na hapa Mwenyezi Mungu anakuja na adhaba yake, na inakuwa ni adhaba ya kipekee, haijawahi kutokea duniani. Namna ilivyokuwa ni machafu ya kipekee, na Mungu anakuja na adhaba ya kipekee. Namna walivyoangamizwa watu wengine ukilinganisha na kaumu Lut, ya kaumu Lut ilikuwa ni mbaya sana. Ndio Mwenyezi Mungu anasema falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijil mandhudin musawwamatan 'inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Ilipofika siku ya siku, Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Lut, ondoka we na watu wako, ili adhaba itakapoteremka we usiwemo katikati yao. Lakini alikuja malaika Jibril na mabawa 600. Wanasema baadhi mufassirin alitumia bawa moja tu kuibeba ardhi, akaichimba na watu wakiwa ndani yake. Hii ardhi ikawa inapelekwa kule juu mbinguni, huku wanapigwa na mawe kutoka ndani ya moto wa Jahannam. Mandhudin musawwamatan inda rabbik, wanapigwa na jiwe ya kutoka ndani ya moto wa Jahannam, si jiwe ya moto ya duniani hii ambayo imeshazimwa mara milioni sijui ngapi ndio tunaweza kupika naye chakula. Jiwe ya kutoka ndani ya moto wa Jahannam, mandhudin Musawamatan, kila jiwe ina jina ya fulani. Yale mawe yanawaingia, yale majiwe yanawaingia kwenye utesi wao, yanatokea kwenye sehemu zao za siri ya nyuma, wanapiga makelele mpaka mufassirini wanasema samaat malaikatu samau sabu siyahuhum, malaika wa mbingu wa saba walisikia makelele yao, lakini hawafi. Ndio hii ardhi ikapelekwa kule, ilipofika kule juu, ja'alna 'aliyaha safilaha, ikageuzwa ile ardhi juu yake ikawa ni chini yake. Basi toka kule juu mpaka kwenye ardhi ambayo ilikuwa imeshachimbwa tayari na Jibrili, watu walizikwa mzima mzima. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho wa aya akawaambia, wama hiya minadh-dhalimina bibaid, na adhaba kama hii haiko mbali kwa watakaoleta mfano kama huu. Wewe ukijaribu kucheza na sheria ya Mungu, Mwenyezi Mungu bakora yake iko kando inakungojea tu, na siku ambayo Mwenyezi Mungu ataamua kuitoa kuchapa naye, basi hakuna mahali utapenya.